Katika moja ya mambo ambayo anaweza akayafanya kwa ajili ya kuwaondosha watu katika sirat, basi yeye anakuwa anawataka na jambo moja katika maasi. Yaani maana yake nini? Maana yake ni hivi kwamba mwanadamu asali, afunge, ahiji na afanye kheri zote zinazofanyika katika dunia, lakini akiwa na baya moja, Ibilisi analitaka ile moja na atamhimiza katika haya mema aendelee kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anajua ya kuwa hili ovu moja ambalo analifanya mwanadamu linaweza likamharibia haya mengine yote anayofanya katika maisha ya kawaida. Tazama Allah mtukufu alipokuwa anatupa mfano wa masahaba katika sura Al-Hujurat. Katika sura Al-Hujurat Allah mtukufu anatupa mfano wa masahaba, na baadhi ya riwaya zinasema aya hiyo ambayo tutaisoma imewashukia mashekhe wawili watukufu, Sayyidina Abubakar Siddiq wa Umar bin Khattab ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim ajma'in. Kuwa Allah mtukufu anawaambia la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu. Akhbiruni billah, niambieni nyinyi kwa jina la Allah mtukufu. Hivi kunyanyua sauti ni jambo ambalo linahesabika kwa mandhuri insani, yani kwa mtazamo wa kibinadamu linahesabika kwamba ni jambo kubwa, kwamba ni dhambi kubwa mwanadamu akazungumza kwa sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtazamo wa kibinadamu ni jambo kubwa, kiuhakika kwa mtazamo wa kibinadamu ni jambo dogo. Tena ikiwa kuzungumza kwenyewe sio istikhfafa bimakanati rasulillah, sio kwa kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, hashahuma. Sawa, wenyewe wanazungumza mambo yao, Mtume yuko pale, ikapelekea yale mambo sauti yao kufanya wenyewe kunyanyuka. Yaani ni mambo ya kawaida yanatokea katika majlis, na sisi tukikaa katika majalisi zetu za maongezi ni mambo yanatokea. Lakini tazama jambo hili pamoja na udogo wake kwa mujibu wa mandhuri insani, kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini Allah mtukufu ameliwekea adhabu gani? Allah mtukufu aliwaambia nini hao masahaba? Na tumekwambieni kuwa katika baadhi ya riwaya zinasema kwamba walikuwa ni Abubakar na Umar ridwanullahi tabaraka wa taala alaihima, kwamba wao ndio walikuwa wanaongea jambo lao. Tena wakati wanaongea wao hawajui kama ni kosa kunyanyua sauti mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo aya ilipokuja, wahum la yashurun, hawajui wala hawahisi. Lakini aya ilipokuja iliwaambia an tahbata a'malukum, yasije yakaporomoka matendo yenu. An tahbata a'malukum, yasije yakaporomoka matendo yenu. Maana yake nini? Maana yake mtu anafanya kheri, mtu anafanya jambo la maana, mtu anafanya kadha, anafanya sadaqat, anajenga msikiti, anatoa khuruj, anafanya kadha, umefahamu, anatoa dawa, lakini anaweza akawa na dhambi moja anaifanya likaporomosha yale yote alikuwa akiyafanya, likaja likaporomosha sala zake zikawa si kitu, funga zake zikawa si kitu, kila kitu chake kikawa ni habaan manthura. Na hivyo ndivyo Allah mtukufu anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin, tutaendea matendo waliokuwa wakiyafanya. Min amalin, amali yoyote yoyote itakayokuwa, min amalin yoyote, sawa. Allah anasema min amalin, yoyote itakayokuwa, yoyote, iwe ni ya kiitikadi, iwe ni ya kiamali, maadamu amali yako umeivuruga, umeivuruga, fajaalnahu, tutaifanya habaan manthura, habaan manthura, vumbi lenye kupeperuka, si kitu. Sasa Uislamu awe fadhil, Uislamu awe mtu mwenye akili, muntabih, mwenye kuzinduka, anatazama akhlaki, nini na matatizo alionayo, dhambi alionayo, uovu alionao, unaweza ukampelekea kumharibia yale ya kheri anayofanya duniani na yakamharibia akhera. Katika Sura Al-Kahf Allah mtukufu anatukumbusha, anasema hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Sikiliza maneno ya Allah mtukufu, anamwambia mwanadamu, je, tukwambieni ni akina nani ambao wana hasara zaidi ya kimatendo katika maisha haya? Bila shaka Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wengineo wanasema tuambie, Mola wetu tuambie, tuambie nini? Ni akina nani wenye matendo maovu? Muislamu wa kawaida ukimuuliza nani muovu, nani kapata hasara, atakwambia mdariba, mzinifu, walevi na wenye maasi mengine, au sivyo? Hawa tahaqqaqat hasaratuhum, hakika yao na hasara yao imeshahakikiwa kwamba wako katika hasara. Kama hawakuzimiliki nafsi zao wakarudi kwa Allah mtukufu wakatubia, na milango ya toba iko wazi, wamepata hasara, wamepata hasara. Kama hawakutubia wamepata hasara, hasara ya milele. Lakini sisi tunawaongelea wale ambao dhahir tunawaona wapo katika falaha, tunawaongelea wale ambao dhahir inaonekana wapo katika najah, tunawaongelea wale ambao dhahir wanaonekana ni atqiya, wacha Mungu, mu'minun, waumini, yuwadhibuna salawat alkhams, wanatekeleza sala zao tano, fi jamaa, katika jamaa, waraa al-imam, nyuma ya imam, yusalluna, yani wanasali bikulli khushu'i, kwa khushu', wanatoa sadaqat, wanafunga Ramadhani. Hawa ndio tunaongelea. Allah tukasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wamepoteza jitihada zao katika maisha ya dunia. Yani walijitahidi, lakini jitihada zao zimefanyaje? Zimepotea. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao walikuwa wanafikiri wanatengeneza, kumbe wanafanyaje? Wanaharibu. Sababu yake nini? Sababu yake ni kuwa walichanganya changanya haya mambo na hawakutaka kutubia kabla ya kufa kwao. Alikuwa anasali lakini anaghishi, alikuwa anafunga lakini anasema uongo, alikuwa anatoa sadaka lakini anawasema wale anawapa sadaka, alikuwa anafanya hivi lakini anaenda anaharibu haribu, ana hili lakini anaibu, anasema hii ndio aibu yangu, hii ndio aibu yangu. Kila mmoja ana aibu yake bana, hii ndio ya kwangu. Ibilisi huyo, sheitani huyo, anataka uharibikiwe wewe na dunia na akhera, anataka usiwe mtu, anataka usipate kufaulu. Na hapa utaona kuna yule mmoja, yani unaweza mtu akadharau jambo dogo, basi hili jambo dogo likapelekea yeye kupata faida ya milele au akapata hasara ya milele. Kuna watu walisema maneno tu, neno tu linapelekea kuharibikiwa na kila kitu. Allah mtukufu anatutajia watu wanaotoa sadaka, halafu anawaambia la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Anatoa sadaka lakini anaambiwa usibatilishe sadaka yako kwa kusimulia. Inawezekana kaja kajenga msikiti, halafu akakaa zake huko, halafu akasema wale aje kwa mimi sijasali. Unaona, nimejenga. Haya maneno ukiyapimanisha na sadaka alotoa yeye ni makubwa. Bila shaka sadaka yake ni kubwa, au sivyo? Lakini Allah mtukufu hatazami ukubwa wala hatazami wingi. Allah mtukufu anatazama jauda, uzuri. Je, hichi kizuri umekiacha kuwa ni kizuri? Ndio baadhi ya maulama wanasema kufanya amali ya kheri si jambo kubwa, lakini kubwa ni kuihifadhi ile amali ya kheri ibaki kuwa ni kheri. Kusali si kazi, lakini kuihifadhi ile sala dhuhur mpaka uifikishe asili, ile dhuhuri bado iko vile vile. Kufunga si kazi, na maisha yetu haya kama tukana njaa tushazoea, au si? Si kazi kwa maana mtu kufunga asubuhi mpaka jioni kawaida tu, lakini kuhifadhi ile Ramadhani mpaka ukute Ramadhani nyingine hujaiharibu ile Ramadhani iliyopita nyuma, hapa ndo kuna shughuli. Kama ambavyo leo tunaona katika maisha ya kawaida ya Waislamu nafsi zinapokuwa tofauti, watu wanapokwenda tofauti, hifadhi zimeongezeka, hasadi zimeongezeka, wizi umeongezeka, na kila ukimuuliza mtu anajiona yeye ni Muislamu na hakuna kama yeye katika Uislamu. Sitaki nirefushe kidogo katika imani, wakati wenyewe si mzuri, kwa najua ni wakati wa mchana, lakini kitu ambacho tunatanabahishana na ambacho tunamalizia kwamba nafsi yako, nafsi yako, Anta adra binafsika min ghairika, wewe unaijua nafsi yako zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Unajua wapi inatanashat katika ibada na unajua wapi ina udhaifu katika maasi. Pale penye nashati ya ibada fanya ibada, pale penye udhaifu katika maasi wakati ni huu. Alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah, haujafika wakati kwa walioamini nyoyo zao zinyenyekee kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye bidii ya kurudi katika tauba, tusuluhishe haya mambo kabla mambo hayajaharibika. Usije ukasogea mbele ukakuta yale ya mema uliyofanya umeyaharibu, halafu huna tena namna ya kuweza kufanyaje kusuluhisha. Allah mtukufu anasema wahum yastarikhuna fiha, watakuwa katika moto wa Jahannam wanapiga kelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, Mola wetu turejeshe tufanye mema tofauti ya yale tuliokuwa tukiyafanya wapi duniani. Allah mtukufu atawajibu, awalam nuammirkum, hatujakupeni umri duniani, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ya umri ambao anaweza kukumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Hatukukupeni umri, ukupewa miaka 20 ulipewa, ukupewa miaka 50 ulipewa, ukupewa miaka 40 ulipewa, ukupewa miaka 20 ulipewa. Kwa nini hukukumbuka? Fadhuku, basi hapo ataambiwa natija ya hayo mliyofanya, fadhuku, basi onjeni adhabu ya moto. Wama lidhalimina min nasir, na hakuna mtu anayeweza kuja kukukomboa kutokana na moto wa Jahannam. Na usidanganyike, akaja mtu akakwambia kuna njia fulani fulani siku ya Kiyama unaweza ukafanyiwa ukatoka katika moto wa Jahannam. Usidanganyike. Asije mtu akakudanganya kwamba kuna namna fulani fulani mtu anaweza akakufanyia mpango, kule hakuna mpango. Akhera hakuna wasta. Umeharibu, umeharibu, umetengeneza, umetengeneza. Njia ni mbili tu, fariqun fil janna, kundi litakwenda zake wapi? Peponi. Wa fariqun fis sa'ir, na kundi litakwenda zake wapi? Motoni. Tafuta na kundi la tatu la kwako kwenye Qur'ani halipo, wala hakuna mchanganyo kwamba mimi nitaonja hapa kidogo, nitaonja hapa kidogo, kama walivyozusha kisa cha Sayyidina Idris. La, hakuna mchanganyo. Ukienda huku umekwenda na ukienda huku umekwenda. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya Kiyama Allah mtukufu ataleta mauti katika sura ya mnyama, halafu yasimamishwe mauti baina ya janna na baina ya pepo na moto, halafu achinjwe yule mnyama. Hizi zote ni rumuzi. Muislamu au binadamu anapigiwa mfano tu, sawa, kwa sababu mauti si mnyama, anapigiwa mfano kwamba Allah atamleta mauti kwa sura ya mnyama, kwa sababu mwanadamu hawezi kuona kisichoonekana. Kwa hiyo analetwa kwa sura ya mnyama ambayo inaweza kuonekana ahakika, sawa, au na ainu yaqin, jicho la yaqin hasa. Halafu akishauawa na ile mauti, yani kile kiumbe cha mauti kikawa hakuna kiumbe kinaitwa mauti, wataambiwa watu wa peponi, khuludan la mauta lahum, ishini humo milele, hakuna kufa. Watazidi furaha yao katika pepo. Na watu wa motoni wataambiwa khuludan la mauta lakum, na nyinyi ishini milele motoni, hakuna kufa. Na watazidi hasara yao katika moto wa Jahannam, kwa sababu nao wataambiwa kesho kutwa mtatoka, basi furaha yao itaongezeka hata kama watakaa motoni kwa muda wa idadi ya michanga ya ardhi, kwa sababu wanajua ipo siku tutatoka. Lakini wataambiwa khuluda humo humo. Na katika Qur'ani imekuja ihsau fiha wala tukallimun, tokomeeni humo wala msijizungumzishe. Njia ni hizo. Na hapa duniani binadamu tunapita njia ngapi? Mbili. Njia ya kwanza, udhkuruni adhkurkum, nitajeni na kutajeni, nikumbukeni na kukumbukeni. Hii ni njia ya kwanza. Huyu ndio yule mwema, amekumbuka nafsi yake, ameidiriki, ametaka kufanya jambo hili. Hapa Allah amekataza, naacha.
Mambo yanakwenda vibaya, lakini hivi ndivyo nilivyoamrishwa, ahlan wasahlan, anakwenda. Unafahamu? Ameanguka katika maasi kutokana na binadamu, anaidiriki nafsi yake, ya Allah, natubia, narudi kwako, hapa nimekosea, nakuomba. Unafahamu? Yeye mwenyewe na nafsi yake anapita. Halafu kuna wengine nasullaha sio, wamemsahau Mungu na Mungu akasema na amesahau, lakini ni muhimu. Njia ngapi hizo? Mbili, wala hakuna ya kati na kati, isipokuwa ipo njia ambao Ibilisi kawafanyia mughafu, kawasahau, wanajitia wamekumbuka, kumbe wamesahau. Kwa maana njia gani? Ndio yule mtu ana maasi anaifanya, sawa, lakini anasogea sogea katika toa, anafanya anafanya, lakini ukimwambia haya ni maasi, anamwambia ili ndio Mungu alisamehe tena. Mungu akusamehe wakati kuacha hutaki, kutubia hutaki. Mungu alisamehe, wacha, au sivyo? Allah akakupa umri, wacha, wacha. Sasa usiseme Mungu ndo alisamehe tena, unaendelea kudhulumu mali za watu. Mungu ndo alisamehe tena, mtu anakula mali za mayatima. Mungu ndo alisamehe tena, ndoa ya uzinifu ana yeye. Mungu alisamehe tena, kimada ana yeye. Mungu alisamehe tena, dhulma ana yeye. Vipi Mungu alisamehe mambo haya kweli? Mambo haya ndivyo Mungu ameweka kanuni za toba, inni la ghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Inni la ghaffaru, mimi nasamehe sana, liman taba, atakayetubia, wa amana, akaamini, wa amila salihan, akafanya mema, thumma tada, kisha akaongoka, akabaki katika mstari ulio nyooka. Huyu Mungu anamwambia la ghaffar, tamsamehe. Katika aya nyingine, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe ushirikina, lakini yaliyo chini ya ushirikina, yani hasamehe ushirikina mtu anapokufa na ushirikina wake, wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe yaliyo chini ikiwa mtu atatubia kutokana na nini? Na ushirikina. Hii aya ilikuwa inawahusu nani? Inawahusu wasiokuwa Waislamu, wanashajishwa kuingia katika Uislamu, kwamba bado mkiacha mkaingia katika Uislamu basi mtasamehewa yale madogo madogo, yale mengine mengine mlikuwa mkiyafanya. Hii aya haiwahusu watu fulani fulani ambao wanafikiri ya kwamba maaduna dhalika, kwa hiyo mtu akifa na zina, maadamu yeye anasema tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa mdomo, duna kauli, anafikiri na yeye inamhusu. Hii sio yako. Hii inawashajiisha wale. Wewe tubia, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa nani? Kwa Allah. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun, na nyote waumini tubieni kwa nani? Kwa Allah. Zako hizo. Sasa wewe kushughulikia nani za kwako? Usianze kuzunguka ukatafuta sio kwa zako ukajipatikana wewe. Sio wewe, tubia, idiriki nafsi yako, iambie nafsi yako kwamba basi imetosha, nilikuangukia, imetosha. Almautu ati, almautu qadim. Ala kulli hal, naona namaliza, simalizi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal-huda wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha mawlaha, laka mamatuha wa mahyaha, anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin واحشرنا في زمرة المتقين تحت لواء سيد المرسلين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا واهد بنا إلى صراطك الصراط المستقيم. اللهم اجعلنا من جندك المنصورين ومن حزبك الغالبين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجود والتكريم، يا ذا الإحسان العميم، يا رب العرش العظيم، يا رب العرش الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.